Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya rehema na pendo lako Mungu ambalo limekuwa pamoja nasi tangu asubuhi katika kila kuingia na kutoka kwetu katika siku njema ya Jumatatu ya leo. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako ambayo imetuatamia. Tunakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ya uzima. Tunakushukuru Mungu uliyetujalia neema ya kuingia na kutoka katika mapenzi yako. Na Baba yangu, umetufanya kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako Mungu. Na sisi tunakushukuru, turehemu mazingira ambayo hatukuweza kulitimiza kusudi lako jema katika siku ya leo. Turehemu mazingira ambayo hatujaweza kuwa waaminifu mbele zako Baba, tunaomba utusamehe na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Mungu wa neema yote, ninaomba hata muda huu tunapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako tulivyokuwa tukiendelea kuambatana pamoja kumtumikia Mungu Jumatatu ya leo, na ninaamini umeendelea kujifunza kitu katika somo letu la kuyajua mapenzi ya Mungu. Ninaamini kuna kitu ambacho umeendelea kujengwa, umeendelea kufarijiwa, umeendelea kujifunza. Na nimeendelea kujifunza pamoja na wewe kwa habari ya sana Bwana, na tumekuwa tukijifunza kipengele cha mapenzi ya Mungu kutimizwa kwenye maisha yetu. Asubuhi nilisema kwamba kuna maeneo kama 10 ambayo ninataka nijifunze pamoja na wewe kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yetu. Nilitaja eneo moja asubuhi kwamba tumuombe Mungu kwamba mapenzi yake yatimizwe kwenye maisha yetu. Kwa nini nilisema ombi hili? Nikasema kwamba kwenye maisha yetu wanadamu tuna ndoto nyingi mno, na ndoto hizi ni kubwa mno, na ni vizuri sana kuwa na ndoto, ni muhimu sana kuwa na maono. Jina lingine la ndoto tunatumia neno maono. Of course ni neno zuri. Maono. Watoto wengi wa Mungu tuna maono. Ni muhimu sana ili maono hayo yatimie, lakini yatimie katika mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana kumwomba Mungu aruhusu mapenzi yake yatimie. Tukiwafundisha yamkini watoto wetu kuomba ombi hili toka wakiwa watoto wadogo, inaweza ikawasaidia pia Roho Mtakatifu kuongoza hatua zao katika keria zao, kuanzia kwenye masomo yao, kuanzia kwenye talents zao, kuanzia kwenye huduma zao. Utaona jinsi ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anaweza kaongoza hatua zao ili watembee katika kusudi la Mungu. Lakini hii itawasaidia vijana pia kutembea katika maono ambayo Mungu anataka kuwasaidia. Jioni ya leo nataka nikuongezee ombi la pili kuomba kwa habari ya mapenzi ya Mungu. Omba uweze kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye neno lake. Omba kuelewa mapenzi ya Mungu juu yako kwenye neno lake. Omba ombi hili, itakusaidia huko tunakoelekea. Kuelewa mapenzi ya Mungu ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nilisema juzi na nikakupa assignment ujifunze maombi manne muhimu sana kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 4. Ni moja ya maombi ambayo huwa siwezi nikachoka kuomba mbele za Mungu wangu. Anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Unajua ni kwa nini Mungu anasema kwamba yuko tayari kutufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea? Sababu kuu ni moja. We know nothing about our future. Yeye anasema kwa kinywa cha nabii Yeremia, anayajua mawazo anayotuwazia. Tusipomuomba Roho Mtakatifu atufundishe mapenzi yake, hatutaweza kujua Mungu anachotuwazia ni nini. Kwa sababu kuona tu kujisifu kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema haitoshi. Tunahitaji kujua hayo mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo yepi. Mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia kwa ajili ya ndoa zetu ni mawazo yepi? Mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia kwa ajili ya huduma zetu ni mawazo yepi? Mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia kwa ajili ya career zetu ni mawazo yepi?
Tukiyajua hayo mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia, we can walk comfortably kwenye career zetu. Tunaweza tukawalk comfortably hata kwenye huduma zetu. Tutatembea vizuri na kwa neema ya Mungu, kwa sababu yeye ametuambia atatufundisha njia tunayopaswa kuiendea kwenye maisha hapa duniani. Mungu yuko tayari kutufundisha. Kama Mungu anaahidi ya kwamba yuko tayari kutufundisha, kwa nini kila siku asubuhi tunapoamka tusimwambie Mungu, Jumanne ya leo, Jumatano ya leo, Jumatatu ya leo, Baba niongoze katika njia ninayopaswa kuiendea. Nifundishe, nionyeshe njia iliyo sahihi. Maana njia ya mtu inaweza ikaonekana kuwa ni sahihi machoni pake mwenyewe, lakini mwisho wake ni uharibifu. Bwana, ninaomba unionyeshe. Umesema utanishauri na jicho lako likinitazama. Baba, ninaomba unishauri. Nishauri Jumatatu ya leo, nishauri Jumanne ya leo, nishauri Jumatano ya leo, niweze kuyajua mapenzi yako. Unasema nini kwa ajili ya maisha? Jifunze jambo hili mpendwa, utakuja kunishukuru huko mbeleni. Wazungu wanasema the future is uncertain. Hatujui, hatuna uhakika na future yetu kwa 100%. Tuna propagate maisha yetu, lakini hatujui kiuhalisia maisha yetu yakoje. Hamna. Kabla ya mwaka 2019 Novemba, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kujua tungekuja kupita kwenye pandemic ya COVID. Hakuna mtu ambaye angepredict kwamba 2019 mwishoni, 2020, 2021 tungekuwa na maisha wesi kutokana na COVID. Hakuna mtu aliyekuwa anajua. Ni Mungu pekee aliyekuwa anajua. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna mtu anayejua future ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu future ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Maisha yetu ya mbeleni yako mikononi mwa Mungu. Yeye anasema ametuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akatuongoza, anaweza akatufundisha, anaweza akatuonyesha njia iliyo sahihi kuipitia kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Yuko tayari kutushauri, yuko tayari jicho lake likitutazama mchana na usiku. Mungu yuko tayari mpendwa, yuko tayari, yuko tayari hakika kutusaidia. Kwa hiyo nikuombe, beba ombi hili, mwambie Mungu, mwambie Mungu akufundishe kuyajua mapenzi yake. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 25 mstari wa 4 anasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Ni muhimu sana tukamwomba Mungu atufundishe, atufundishe ndugu, atufundishe yaliyo mapenzi yake, atufundishe ndugu yangu, tutaweza kutembea kwa uzuri na kwa utakatifu na kumtukuza Mungu kama Bwana atatufundisha. Zaburi ya 143 mstari wa 10 anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Anasema unifundishe kuyajua mapenzi yako, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Hili ni ombi muhimu sana ambalo pia unaweza ukaliingiza kwenye sehemu ya maombi yako ya lazima ya siku. Unapoianza siku, muombe Mungu, nifundishe kuyatenda mapenzi yako katika siku hii, nifundishe kuyatenda mapenzi yako, ili tutembee katika mapenzi ya Mungu. Hatuna uhakika na maisha yetu jinsi ambavyo yatakuwa. Tunaenda kupumzika sasa. Hujui namna ambavyo unaenda kukutana na changamoto gani kesho. Hujui changamoto ambazo leo pia umekutana nazo. Ulikuwa unajua kama ungekutana nazo? Hamna. Mara kadhaa tunakutana na changamoto hizi kabisa. Unaweza ukamwomba Mungu vizuri, unaenda kwenye majukumu yako, lakini unaenda kukabiliana na changamoto ambazo hukuzifikiria. Wakati mwingine unaweza ukatoka nyumbani umemwombea na bosi wako, lakini unaenda kazini ndio unakutana na changamoto na bosi wako, ndio mnagombana na bosi wako. Kwa hiyo ni vitu vizuri, ni muhimu sana kuomba Mungu atufundishe kuyatenda mapenzi yake. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika siku njema Jumatatu, siku ya kwanza limbuko la wiki hii. Tumeona upendo wako, Tumeziona fadhili zako, tumekuona Mungu ukijifunua, ukitusaidia kuyajua yaliyo mapenzi yako. Tunatamani kuyajua mapenzi yako kwa kina, kimo, mapana na marefu, ili Mungu tukaweze kutumikia sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, naomba ukatusaidie. Mlinde mtoto wako anapoenda kupumzika usiku wa leo. Neema yako Mungu imwatamie katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Shagiru 0758 443873. Mungu akubariki.